Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Yes, and that is his nature. Mungu amekuwa mwema na tunaendelea kushuhudia matendo za Bwana. Tuko na salamu mingi tele kutoka kwa moderator wetu wa General Assembly. Kanisa lilikuwa limeungana pale Tomotomo kusherehekea kutoka kuteuliwa kwa mchungaji wa kwanza, the first African man who was ordained. We are celebrating 100 years tangu siku hiyo, na zaidi ya yote tunamshukuru Mungu. Hiyo ingine itakuwa climax on 15th March, ambapo wachungaji pamoja na kanisa lote litaungana pale Thogoto kuendelea kushuhudia matendo ya Bwana. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu amenilinda, amenihifadhi katika wema wake, na naendelea kumtazamia Bwana, maana yeye ni kimbilio langu na pia ni msaada wangu wa karibu. Kabla tuingie kwa neno, niruhusu nitaje mambo mawili matatu ambalo tunafaa kutilia maanani siku ya leo, ya kwamba tukimaliza hii ibada yetu ya Kiswahili, tutaungana sisi wote mahali hapa kwa dakika chache ili tuweze kuomba pamoja na familia ya Ann Wakaba ambaye amepoteza mama yao. Na ni vyema tulisema we should be our brothers and our sisters keeper. So kabla tuende nyumbani, make sure that all of us we come back here immediately after the service. Na najua tukirudisha Biblia kwa vestry, evangelist wetu ataachwa akiorganize hiyo pamoja na Elder George, ili tuweze kushikilia mmoja wetu Ann Wakaba, maana amempoteza mtoto. Ambia mwenzako tulisema we are our keepers, so wewe ndio unaambiwa uachwe baada ya ibada. Si umuongeleshe, mwambie my keeper, hiyo announcement ni yako, usiende nyumbani tu, tushikilie mmoja wetu. Tukitoka hapo, kuna semina ambao wazazi wote ambao wako na watoto kule church school tumealikwa kwa mwaliko mkuu sana na kikundi chetu cha Children Ministry. Wanatuomba ya kwamba tuweze kuachwa kwa hiyo semina ambao tutakuwa tukiongea mambo na kulea watoto in a godly way, na ndiposa tuwe na kusemezana na hata kuomba pamoja juu ya kubarikiwa na kupewa watoto, na kwa sababu Mungu anataka tuwarishe katika neema zake. Hilo lingine ni kuelezea kwamba katika kanisa letu la Kipresbyterian, najua mchungaji anakuanga bado teaching elder. Niruhusu niwafundishe kidogo. Katika saa zile tunaingia katika ibada, kuna ile program ambayo tunakuanga nayo ambayo Bwana Gatulu ndio ametuongoza siku ya leo. Tukiingia na tukiungana, tukitoka kutoka vestry na tuingie kutoka vestry tufike hapa, tunaanzanga na wimbo hymn, ili watu wote waweze kuandaliwa ya kwamba tumeanza service. Na akimaliza hapo tunafanya call to worship ambao anatusomea, na akimaliza kuisoma anatuongoza kwa maombezi kidogo ya kutuleta pamoja, na ili hapo nao praise and worship team wanachukua. Saa zingine kuna watu wanaona kaa wanachanganyikiwa, but that is the order of our liturgy, and that's why we do it that way, because we are Presbyterian, and that is the way we do, even it is supposed to be done, and we are here to help each other pamoja na minute ya taxation, ili tuweze kufanya mambo ambayo tunastahili kufanya kwa ukalimu na kwa mtaratara mzuri, na ili mambo yote yaendelee kusifiwa. Wale ambao huanga wanakuja somo la Kiswahili na msomaji wa neno akisema that is the word of God, sisi wote tunafaa kurudisha praise be to God. So nikisema that is the word of God, na sisi tuseme, na mtu mwenye amesoma na Kiswahili akisema hilo ndilo neno la Mungu, na sisi tunafaa kusema utukufu kwa Bwana. Si vizuri kunyamazanga. We are in a liturgy na lazima tunarudisha, kwa sababu hivyo ndivyo tunafaa kusema. Tukimaliza haya, nitawauliza all single ladies ambao tuliweza kuwa nao, tutapatana pale boardroom, ili tupate wakati wa kusemezana mambo mawili matatu. So please, all single ladies, na najua tutakuwa hapo na chairman wa kanisa ili tuweze kupata ofisi letu. Tulisema pia sisi tutakuwa tukipatana, maana all the other groups are really working, ni yenyu bado imeachwa nyuma, na najua Mungu ataendelea kuwa pamoja na sisi. Kwa senior citizen, asanteni kwa sababu ya wimbo wenyu. Inakuanga tradition yetu, tukimaliza kupatana tunakuja tunapata wimbo na tunapata maombi pamoja, na Mungu aendelee kuwabariki. Somo letu la siku ya leo tumesomewa, Na theme yetu bado ni ile ile tu, kumbusha mwenzako ni tulieni, tulia katika Bwana. Mwambie my keeper, tulia katika Bwana. Ni vizuri kwa sababu tumesomewa vizuri. Hilo somo la kwanza lilikuwa lianze kutoka 1 hadi 18. Lakini mnajua kutafsiri kutoka kwa Kiswahili hadi kwa Kizungu, kwa Kizungu hadi kwa Kiswahili ingechukua muda mrefu sana. Lakini ni vyema tukienda nyumbani tuweze kusoma 1 Samuel chapter 12 verse 1 to 18, ambako ndiko somo letu lilikuwa linatoka, na hilo lingine limetoka katika kitabu cha James chapter 5 verse 7 and 8. Na ningetaka kusema hivi because our theme today is about kutulia, kutulia, kuhorera, be still and know that I am God. Hallelujah. Si tuseme wote sisi theme yetu, be still, want to start? I'll be exalted in the earth. Masomo yetu ya siku ya leo yanatukumbusha ya kwamba tunaona venye Mungu will recognize Mungu yeye ndiye ako na nguvu na power zote za sovereignty. Yeye ndiye mkuu, na kwa hivyo tunaitwa siku ya leo na Bwana ili tuweze kuwa na utulivu in our response, tuwe na utulivu na ili tuweze kufahamu ya kwamba bado Mungu ni Mungu. Somo la kwanza ni mahali ambapo Samuel ambaye ni prophet, yeye ndiye alikuwa anaongoza wana wa Israeli akiongozwa na Mungu. Lakini kwa sababu ya wana wa Israeli waliweza kuona nchi zile zingine wako na mfalme, nao pia wakakuwa na wakati wa kusema wangetaka mfalme ambaye wanapelekea mashida zao, mfalme ambao wanaona na mfalme ambao atawasikiza. Wakati huo Samuel akawakusanya kwa sababu it was his final address, because as a prophet lazima angewaleta pamoja na ili waweze kuomba, kwa sababu wana wa Israeli ni kama waliona wamefanya dhambi, kwa sababu they were feeling as if they are rejecting God. Naye Samuel venye aliwaleta pamoja, aliweza kuwakumbusha matendo ya Mungu na venye Mungu amepelekana pamoja nao katika safari ya imani, venye Mungu amewapigania kwa maadui zao na venye Mungu amekuwa mwaminifu. Wakati ule aliweza kuwaleta, verse ambalo ningetaka tutilie maanani ni katika 1 Samuel chapter 12 verse 16, ambapo aliweza kuambia, "Now therefore stand still and see the great things which the Lord will do for you before your eyes." Wakati walipokuwa wakati Samuel alikuwa akiwa address, walikuwa wana demand human king, na ndiposa wakaweza kupata Saul to be their king kama the other nation, ili ambapo watakuwa wakipeleka mahitaji zao directly kwa Mungu. Wakati huu Samuel na yeye kama mnabii na prophet akaweza kuwaleta pamoja na kuwajulisha ya kwamba kwa haya yote simameni, stand still. Akawasummon akawaambia, wacheni kupeleka attention zenyu pahali pale pengine, ningetaka mjue ya kwamba Mungu ni Mungu, ametuongoza, ametupigania na bado tumejionea matendo yake. Na wakati ule wakaweza kusikia thunder na mvua kubwa, ambapo ilikuwa wakati kulikuwa na kiangazi. Hii ni ya kuwahakikishia ya kwamba Mungu aliweza kusikia maombi yao na aliweza kusikia ile mwito wao. Wana wa Israeli kwa sababu ya hiyo thunder waliweza kuogopa na kujiuliza, kwani Mungu hajafurahia kwa yale tunafanya? Lakini Samuel akawaambia, tulieni, tulieni, stand still, wacheni kutetemeka, wacheni kuogopa na wacheni kufanya mioyo yenyu iname. Nalo somo letu la pili tunaliona pale James chapter 5 verse 7 to 8, ambapo James anawaita Wakristo wawe na utulivu. And we know being patient ni kuwa na tunda moja la Roho Mtakatifu. So tunaona James akiwaandikia Wakristo ambao walikuwa wanapitia oppression, walikuwa wananyanyaswa huo wakati, na walikuwa wakipitia injustice, mambo ya kufinyiliwa, na walikuwa wanateseka. Na kama James wa siku ya leo anaweza nena, anaweza kuwa akivumilia Wakristo ambao wanapitia changamoto ya maisha.
Anaweza kuwa ni sisi anaongelelea siku ya leo ambao tunapitia katika changamoto za economy, changamoto za parenting, changamoto za mambo yale mengine. Lakini James akaweza kuambia ya kwamba watulie, kwa sababu in all season Mungu anakuanga pamoja na sisi. Pale aliweza kuwapatia mfano wa mkulima. He was telling them be patient kwa sababu Mungu anarudi. Akaweza kuambia anarudi his second coming. So in the process venye tunaambiwa na James, anatuambia ni kama tu vile mkulima anatayarisha shamba lake, anagojea mvua, anaanza kupanda, anapalilia, anagojea mavuno, na yeye huanga anavumilia in all those season. Kwa sababu siku ya leo tunajua ya kwamba kuna watu ambao wamefurahia mvua ambayo tumekuwa tukipata hapa nchini mwetu, tukijua ya kwamba tulikuwa tumeambiwa mvua itakaa sana, lakini Mungu na yeye ni Mungu, akaweza kusikia maombi yetu. So ningetaka uimagine wale watu wako nyumbani, kwa sababu sisi wenye tuko hapa Nairobi hatuna hizo mashamba. Ile furaha imejaa kule kwetu Gishagi, watu wakilima na wakigojea na wakipanda, maana walikuwa wamechimbua mchanga na walikuwa sasa wako ile harakati ya kupanda, walikuwa wanagojea mvua, naye Mungu akatupatia mvua. Siku ya leo nataka kuwajulisha ya kwamba maana Mungu ametuita ili tutulie. Kutokana kwa hizo two chapters ambazo tunasoma, kuna kitu ninaita the five elements of stillness, mambo matano ambayo yatatusaidia kuwa na stillness. Jambo la kwanza ni kupause. Kupause ni kusema ni kustop striving. Na sisi wote ambao tunajua remote, hebu muuliza mwenzako kama anajua remote ya TV. Naona kuna watu waongeleshani, Mungu wangu, simuulize kama anajua remote. Siku hizi kuna digital TV, kuna smart TV, na katika hiyo remote inakuanga na button. Saa zile mambo inaendelea, hata wenye wanatazamia YouTube na online, saa zile mambo yanaendelea, unaweza chukua ile remote na usimamishe hiyo TV kwa sababu kuna shughuli zingine na ungetaka kuendelea na ile story ulikuwa unaona. And that is what God is calling us to do today. Ile harakati na changamoto ambazo tuko nazo katika maisha, God is calling us to pause. Etererai, be still. Kwa sababu ya nini? Hizi shida zote unafikiria uko nazo, huku kumgojea Bwana unasikia umemgojea, huku unaona ni kama hakuji, anakuambia tulia, kwa sababu yeye ako katika harakati ya kukushughulikia. Na saa zile unasimamiza hiyo remote, unachukuanga, una pause, alafu saa zile unataka kuendelea, unaendelea. God is calling us, kila mmoja wetu, kwa harakati ambazo tuko nazo, we pause. Tuache kuvutana, tuache kufikiria ni kama Mungu amesahau na sisi, na tuache kuona ni kama Mungu hayuko pamoja na sisi. Jambo hilo lingine Mungu anataka tufanye ni kufocus. Hiyo ni kusema tuache kujifikiria sisi wenyewe, tumfikirie Mungu ambaye ana uwezo wa kila jambo. We focus, we put our focus onto Jesus. We fix our eyes onto him ambaye ni author na finisher wa maisha yetu. Jambo la tatu katika hii element ya stillness, Mungu anataka tuwe na imani. Hallelujah. Tell your neighbor faith. Mungu anataka tuwe na imani kwa kila jambo. Najua saa zingine mioyo yetu inakosanga kuwa na imani na tunakosa kutulia kwa sababu tunakuanga na harakati ya yale mambo ambayo tunapitia kila na changamoto ya kila siku. Nalo jambo la mwisho, jambo la nne katika the five elements ambazo tuko nazo ni kusikiza, listening the voice of God. Kusikiza venye Mungu anataka na maisha yetu. Na ni yeye ametunenea ya kwamba atasifiwa among all the nation na atatukuzwa katika nchi atatukuzwa katika ulimwengu. And finally, in the five element of stillness is ni ya kwamba ni kusema ya kwamba God's delay is not God's denial. Hallelujah. Si kusema kwa sababu hauna, Ati Mungu amesahau na wewe. Wakati wake ukifika, huwa nakuambia I'll be exalted, hakika atatimiza. Maana yeye ni Mungu mwaminifu na mwenye ametuahidi ni Mungu mwaminifu. Ombi langu kama mchungaji wa parokia, katika haya mambo ambayo Mungu anatuambia tumsikize na tutulie na tufocus onto him, ombi langu ni kwamba ili Mungu atimize mapenzi na atutimizie, we must also take action of being still. Tuache kujiwethenia, gutangika, gwiciria, yeye Mungu ako in control. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Naomba tusimame ili tuweze kuwa na wakati wa maombi, na ningetaka tunapofanya hivyo watu wa praise and worship tuimbe ile wimbo mbele ninaendelea, ninazidi kutazama, ili tuwe na maombi. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana uni, o e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Labda uko miongoni mwetu na ungetaka tuombe pamoja na wewe ombi spesheli ambalo uko nalo, na wewe tu ndio unajua matatizo na mashida za maisha yako. Ningekuomba uchukue hatua ya imani tukiendelea hiyo stanza ingine, na ili tupate kuomba tumalize ibada letu tukijua ya kwamba Mungu ndiye ametuambia be still and know that I am God. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue. Tunaweza inua mikono mbele za Bwana tunapomwabudu. Nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandi. Twende mbele za Bwana, kila mmoja wetu achukue dakika moja ya kumwambia ya kwamba yeye ndiye ametuambia tusimame kindete. Let us be still and know that he is God who be exalted among the nation. Na yeye bado anasikia maombi yetu na anaweza kututimizia kulingana na mapenzi yake na upendo wake. Baba, tunasema ni asante. Umekuwa kimbilio letu na msaada wetu wa karibu. Oh God, you are so gracious and so faithful, dear Lord. We thank you even this hour, God Almighty. Maana wewe ni Mungu mkuu Bwana. God, we call upon your name, Jesus. We have faith in you, dear Lord, because you can do exceedingly, oh God, abundantly above all we ask or even think of, oh God. Connect us, dear Lord, to our destiny, oh Father. Establish the work of our hands, oh God, in the name of Jesus Christ, oh God. Walk with us and give us victory, dear Lord. Maana wewe ni Mungu mkuu Bwana. Unasikia maombi yetu na unajibu kwa wakati wako. Wewe unatutazamia na macho ya rehema na unatuelewa vizuri. Jina lako lihimidiwe Baba wetu, jina lako liinuliwe Bwana. Oh, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandi, oh, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Gotire na morata ta Jesu, gotire ona Ngoro gũtirĩ ona ũmwe tũine Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe, nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take, gũtirĩ ona ũmwe, ĩ mwĩnyihia mũhoreri take. Jesu ona ũmwe tũine Jesu nĩ oĩ mathĩna maitũ, agia gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Oh, na ũmwe. Siku ya leo tunashuhudia ya kwamba hakuna rafiki kama wewe Yawe. Umekuwa kimbilio letu na msaada wetu wa karibu. Umetuongoza katika njia zako za haki. Umetupigania mfalme wetu, na zaidi ya yote ungali wewe ni Bwana. Mwathani, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho kwa yale yote ambayo umetutendea mfalme wetu. Tumekuja kanisa hili kupatana na wewe, na hakika umetunenea ya kwamba tuendelee na kutulia kama vile mkulima anatulia. Tunaendelea kutulia tukijua ya kwamba you are in control and better things are being done behind our scene, maana wewe ni Mungu mkuu. Ithuĩ tũtingĩhota kuona marĩa ũtũbangĩire, no twĩna wĩtĩkio wate wewe ndio umetunenea ya kwamba tutaendelea kutulia, ona kũngĩkorwo kwĩna mĩgambo ya gũtwĩkĩra guoya, ona kũngĩkorwo kwĩna maũndũ tũragerera Mwathani, mangĩ nĩ ma ndwari na mathĩna, yote tunayaleta kwako because we know burdens are lifted on Calvary, O God. We call upon your holy name, Abba Father. Mungu ambaye anasikia na anajibu maombi yetu, umetunenea siku ya leo ya kwamba yale yote ambayo hatujapata bado wewe ni Mungu utatutendea. Tunasema ni asanti. Wapendwa wako wamechukua hatua ya imani kwa sababu ya mambo ambayo wanapitia. One thing we know that God, you care for them. Ingawa maombi yao yatakufikia, ingawa wamekulilia Baba wa rehema, siku ya leo tunaomba ombi moja, Baba wetu, may you meet with them, Jesus, at a point of their needs, oh God. Weza kupatana na mahitaji yao, yale yote ambao wanakulilia Baba wetu, wewe unayajua vyema. There is nothing that is too hard for you, O God. Mambo yote unajua na utatutendea kulingana na mapenzi yako. Baba wetu wa mbinguni, tunakulilia siku ya leo kwa wale ambao ni wagonjwa, wacha waende na ushuhuda ya kwamba there is the Lord who healeth all our diseases. Wale ambao wako wakati wa kukosa, they in a place of lack, O God. You own 1,000 cattle on the hill, O God. Provide everything for them, O Jehovah. Wewe ndio uliweza kunenea Abraham na akasema hakika katika huu mlima Jehova ni Jireh, Amejionea kondoo na mbuzi ambao ilifanyiwa sacrifice, oh God. You are able to provide everything. Musa pamoja na wana wa Israeli wakaweza kushuhudia ya kwamba Baba wetu unatengeneza njia pale ambako hakuna njia. And even today, God, when we look onto our situation, we may not find njia, mfalme wetu. Tunaona ya kwamba tumezingirwa na mambo mengi, Baba wetu. Nĩtũthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maingĩ, Ngai, no gatagatĩ ka maũndũ-inĩ maya, Ngai, nĩ ũthondekaga njĩra ona kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Ũratwĩra ĩrai arĩa athingu nĩ marĩ maũndũ mao no marĩagĩrĩra. Rĩu nĩ ithuĩ athingu mũthenya wa ũmũthĩ twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũtua athingu, na nĩguo maũndũ marĩa tũrakũhoya, at your appointed time, oh Jesus, you make everything happen, oh God. Baba wetu, angĩ mohetwo nĩ mathirĩ, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wĩkaga maũndũ manene. Nĩ kwarĩ na mũtumia wahikĩtio nĩ mũriũ ũmwe wa anabii, Mwathani, na rĩrĩa mũthuri wake akuire, ciana ciake nĩ ciendagwo gũtahwo nĩ mathirĩ, no Ngai ũkĩringa kĩama, tondũ wĩ mũringi wa kĩama, nĩ wĩkaga maũndũ manene makagegia ngoro citũ. Twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa marigicĩtwo nĩ mathirĩ, tenda jambo lingine, Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo. Tuko na imani ya kwamba wewe unajua mahitaji yetu. Arĩa Ngai maimĩra nĩ tondũ wa ciana, Mwathani, twahoya Ngai Ithe witũ, may their children, Father, submit to your authority. Oh yes, Lord. Hallelujah. Baba wetu na Baba wa mbinguni, unatujua vyema, unatufahamu vyema. There is nothing that is too hard for you. You are able to change our destiny. You are able to connect us to the light places, oh Father. You are able, dear Father, God Almighty, to order our step. Maandĩko maku makaiga, establish the work of our hands. Kĩrĩa gĩothe tũrĩhutagia gĩgatherema. Arĩa maimĩra nĩ tondũ wa ũrĩmi wao, biacara ciao, ũrĩithio wao, maũndũ marĩa mekaga, Ngai. Mwathani, cemania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maimĩra nĩ tondũ wa kĩhoto matũraga makinyagĩra. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga nĩ kwarĩ na mũtumia warokaga kwa mũtuanĩri cira, na tondũ mũtuanĩri cira ndagwĩtigĩrĩte, maandĩko maku magatwĩra agĩtua cira ũcio na akĩmũhingĩria mabataro make. And the word is asking us, what about ithuĩ tũwaine nawe Ngai? Mwathani, cira macira maya na kĩhoto. Arĩa maimĩra nĩ tondũ wa ihiko ciao na mĩciĩ yao, Ngai, may it be well with them, dear Lord. Tunasema ni asante. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mi, oh, nitakaa
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.
siku zote za maisha. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, oh, nitakaa nyumbani mwa Bwana. Pamoja na hayo maombi yetu Bwana, kuna members wetu ambao wamekugojea na ili uweze kuwabariki na watoto. Tunasoma katika Biblia ya kwamba wewe ndio uko na hiyo uwezo ya watu kupata watoto. Na uliweza kukumbuka Hana, ukaweza kukumbuka Sarah. And even today we can testify about so many people that we know. Others are lighting their stories every day about your doings, O God. Hata wa leo bado uko na nguvu. We remember those our members in a special way, dear Father. Along the way they have been wounded and hurted. They are carrying a lot of burden. Baba ambaye unasikia na unajibu maombi yetu, wakumbuke wote na familia zao na majina zao. Wale ambao mfalme wetu waliweza kupoteza wapenzi wao, they have been coming to these churches without their spouses, oh God. You know the pain of their heart, oh Father.
You know the agony of their mysteries, oh dear Lord. Tunawaombea baraka zako na utukufu wako. Endelea kutuponya, endelea kutembea pamoja na sisi. Jambo moja ambalo tungekuomba, kuna wale ambao waliweza kutoka katika ndoa zao. Wengine bado, mfalme wetu, they are wounded. May you heal their heart, O God. Mũrigiti Mwathani, honia ngoro ciao. Na nĩguo Ngai Ithe witũ maige mĩrigo yothe thĩ, Ngai ũmarũĩrĩre. Na ndũkanareke ciana ciao igathiĩ gwetha gwa kũrĩa kana gĩa kũnyua, Mwathani. You will always provide for them. Kwa yote Yesu tumejitoa kwako, sifa na shukurani ni zako. Thengio tũteithagie kwĩnyihagia mahinda me mothe na kũmenya atĩ wĩ Ngai. Last year uliweza kutuongeleshea na kutuambia ya kwamba your presence will go together with us, na hakika Mungu wetu umetupatia pumziko. Na katika hii mapumziko ndio unatunenea, be still and know that I am God. I'll be exalted among the nation, I'll be exalted in the earth. Sifa na utukufu ni kwako. Kwa yote tunasema ni asanti. Ombi la imani katika Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini. Endeni mkashuhudie matendo ya Bwana.